So it's time for action. Wawache fujo mingi na malumbano. Siasa bado, niliwaambia waache kuhara mapema, si ndio? Kwani si wewe tukikuja wakati ya uchaguzi, si wewe ndio utapima ile kazi mimi nimefanya? Maneno ya housing, maneno ya ukulima, maneno ya value addition, maneno ya manufacturing, si ndio? Maneno ya hospitali, maneno ya security, si hiyo ndio mambo utaangalia? Kwani wewe utaangalia ni nani ali na hata wewe unaona vile miwa tumetengeneza kule Western, si unajua tuliongeza sukari kwa miwa? Wewe unajua? Kwa maziwa ya wale watu wanatoka mlimani tumeongeza color white. Saizi ukienda kuangalia maziwa namna hii utafurahia, inapika chai mzuri, si ndio?
Ni vizuri Bwana Rais, lakini watu
Na kwa wale watu ambao wako Ukambani wanalima vitunguu, kwa hizo vitunguu tumeongeza machozi ya kutosha, si ndio? So saizi ukikatakata kitunguu hata wewe utasikia iko maneno inabadilika.
Naam. Lakini Bwana Rais, Wakenya wanasema sana sana wa upande wa upinzani wanasema kwamba hata hii one term inaweza kuwa sio one term tena, inaweza kuwa half term yenyewe. Unawaambia vipi?
Hao watu hiyo ni ndoto ya mchana, my good friend. Hawatafute kazi ingine ya kufanya. Unajua, wacha nikueleze Nancy, si ndio?
Yes.
Kwani hii Kenya wale wa kuamua uchaguzi si ni wananchi na Mungu? Kwani ni wale wanashinda kwa gari wakiimba sijui nini? Kwani Kenya wale watu watachaguliwa ni wale wanaimba wimbo mzuri? Na hata wale wanaimba one term, hata quarter ya term walishindwa kumaliza. Sasa hao ndio wanataka, they want to lecture us. Ule one term, yule mwingine sijui ataenda wapi, yule mwingine najua ataenda nyumbani. Kwani kila siku si mimi naenda nyumbani? Ama wewe unaenda wapi kutoka? So unaenda nyumbani? So wawache fujo mingi and I want to tell them. Wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Kushindana na mimi hii wako na kibarua kubwa sana. Na tutapambana na wao, siasa bado. Wakati ikifika pale, mimi nitajua vile nitapambana na hawa majamaa. Tutawalima asubuhi na mapema. Unanielewa?
Nakuelewa Bwana Rais.
Yeah.
Aya, Bwana Rais, asante sana kwa kuja kwenye studio zetu.
Asante.
Tunashukuru sana.
Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutazama runinga yetu hii. Kwa wakati huu tunasema tu kwa heri, tuonane wakati mwingine.